Mbunge wa Kiminini Chriss Wamalwa amesema kwamba atawarai wabunge wenzake kupinga mswada wa kudhibiti hafla za michango, akisema kwamba taifa hili limebarikiwa na wananchi ambao husaidiana wakati wa matatizo mbalimbali pasi na kuzingatia vyama vya kisiasa. Akizungumza eneo la Falkland Matisi, Wamalwa amesema kwamba japo kuna changamoto za uwasilishaji wa fedha ambazo zinapatikana kwa njia ya ufisadi, zipo sheria za kukabili uhalifu huo wa kiuchumi na kwamba mswada huo haufai kutumika kuwakandamiza walio na moyo wa kusaidia wenzao.
Tumeona wameleta sheria ingine kule bungeni ati ya kwamba hawataki tukuwe na maharambee. Ati wewe ukitaka kuwa na harambee ati una apply upate permission kutoka kwa governor wako. Hiyo sheria yenye imeletwa inaitwa Fundraising Appeals Bill. Mimi nikienda huko naenda kuipinga. Wengine tumefika mahali tuko kwa sababu ya harambee. Mimi nimelelewa kwa familia ya chini. Kama ni chang'aa ndio mimi nisome, nimepitia chang'aa. Tukienda bungeni mimi naenda kupinga hiyo mswada.
Kauli ya Wamalwa imeungwa mkono na Paul Mwaibena ambaye ni mwanaharakati wa kisiasa kaunti ya Trans Nzoia, ambaye ameelezea umuhimu wa hafla za harambee ambazo zimekuwa na umuhimu mkubwa kwa watu ambao hawajiwezi katika jamii.
Nataka kuuliza Jeremiah Kioni, hata yeye kama mbunge wa Ndaragwa, wale watu wa Ndaragwa wale mashinani wakipata shida huwa wanapata msaada, si watu wanafanya harambee mashinani? Na hiyo ni that is African, ni culture yetu ya Kiafrika kusaidiana. So mimi nataka kupinga vikali hiyo mswada. Kama watu wameenda bunge na they've run out of ideas, watafute mswada ingine.
Wamalwa aidha amesema kwamba atapinga vikali mswada huu iwapo itawasilishwa kwenye bunge la kitaifa, akisema itakandamiza baadhi ya moyo wa Waafrika kuweza kusaidiana. Kadhalika amesuta hatua ya maafisa wa polisi kusambaratisha baadhi ya mikutano ya viongozi wa kisiasa humu nchini.
The Order Act kwa mambo ya wanasiasa kukutana. To me, hii sheria sio mpya. Hii sheria imekuwa hapo. Lakini naambia mapolisi, tunaambia security agencies, hatutaki wafanye hii sheria kwa mapendeleo. Tunataka kila mtu ajieleze, tusikuwe na mapendeleo, wengine wanaendelea na mkutano na wengine wanafunguliwa mkutano.
Hiyo Public Order Act hiyo, I'm saying, nataka kusema ile parameters kama ni inakuwa affected, let it be across the board. Hataki kuona wengine wanafanya mikutano, wengine wamefungiwa mikutano. Wacha kama ni wanaweka ile threshold, waweke across the board, ikuwe ni kwa kila mtu, sababu sote sisi ni Wakenya.
Nikiripoti kutoka Falkland Matisi katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.